Kina mama oye! Mkoa wa Mbeya oye! Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupigania siku zote na akaweza kutufanikisha kutoka kuwa wateule na kuwa wabunge rasmi. Lakini vile vile napenda sana kukishukuru Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kuipitia jumuiya yake ya wanawake. Mama yetu mpenzi hapa, katibu wa UWT mkoa, ni mama mwenye upendo, ametulea tulipoanza mchakato na sasa anaendelea kutupokea baada ya kuapishwa. Tunashukuru sana katibu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema neno kwa nyie vijana. Ujio wetu siku ya leo umekuwa wa ghafla. Ratiba zetu tulipokuwa Dodoma zilikuwa zikiingiliana na ratiba za dharura. Basi tuwaambie wale tuliochuma nao kuni ni wakati wa kuota moto. Hawa watoto, hawa vijana hakika walitupambania, walitupa hamasa. Tuliweza kutafuta kura za kwetu binafsi kwenye viti maalum. Baada ya pale tulipoingia kwenye chaguzi za majimbo, hawa vijana hawajawahi kutuacha. Ninachoweza kuambia wadogo zangu, uchaguzi tumemaliza salama, ushindi tumeshaupata. Sisi ndio wabunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya. Tembea dunia nzima, utakapoongelea mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, hutaacha kumtaja Maryprisca na dada yake Suma Fyandomo. Kwa sababu tumeshapata tulichokihitaji. Tulikuwa na sababu za kukitafuta hiki tulichokipata. Huu ni wakati wa kazi, ni wakati wa kuonyesha dhamira sahihi kwa nini tulihitaji kuwa wabunge wa viti maalum. Tuligombea tukiwa na sababu, sasa ni muda wa utekelezaji sababu. Kwa sababu tulianza pamoja, ninaamini hii safari ya miaka 5 wadogo zangu hamtatuacha. Ubunge ni taasisi, ubunge sio wa mtu mfukoni. Ukiukumbatia ubunge ukaufanya ni wa kwako, mfukoni kwako, lazima yakushinde. Kwa sababu natambua ubunge ni taasisi, na nyie vijana tulisaidiana kufanya kura zitoshe, na leo nimeapishwa rasmi. Ninawaomba msisambaratike, sasa tuingie kazini. Nitakapokuwa natekeleza majukumu yangu kama mbunge wa wanawake, kwa umri wangu vijana siwezi kuwaacha. Lakini wakati huo huo ieleweke, mpaka dakika hii mimi ni mjumbe wa Baraza la Wazazi Taifa, nikiuwakilisha mkoa wangu pendwa, mkoa wa Mbeya.
Ondoka hapa kama wabunge wateule na sasa hivi ni waheshimiwa wabunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Mimi Suma Fyandomo na mheshimiwa mdogo wangu hapa Maryprisca Mahundi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyotupatia, lakini tunawashukuru sana viongozi wetu wa taifa kwa namna vile ambavyo waliona sisi tunaweza ama tutafaa kwa ajili ya kuongoza gurudumu la maendeleo la mkoa wa Mbeya. Lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa mkoa kwa ujumla wao, hawakusita, tulikuwa nao bega kwa bega kipindi chote cha kampeni. Maana tunavyoanza kampeni tulisema Tumeaga nyumbani kwa miezi miwili, na kweli hatukuwa nyumbani, tulikuwa tumeaga kweli kweli, tukahamia kusaka kula, na ninyi vijana hamkutuacha, tulikuwa pamoja na nyinyi. Lakini baada ya kuapishwa tumerudi huku mkoa wa Mbeya, maana sisi mkoa wote huu ni wa kwetu, wilaya zote zinatuhusu. Tumekuja kwa maana ya kufuatilizia kwa umakini zaidi zile ahadi tulizokuwa tukizitoa wakati wa kusaka kula, na baada ya hapo tufanye utekelezaji, kwa sababu ahadi zile zote ziko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunamwambia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hatutamwangusha, tutafanya kazi kweli kweli kuhakikisha ahadi zile ambazo ziko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tunazitekeleza, na wananchi wetu hawatajuta kuwa na sisi wabunge wateule, wabunge tulioapishwa wa mkoa wa Mbeya, tukiwa mimi Suma Fyandomo na mdogo wangu Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi. Tumeshikamana kwa pamoja, tutafanya kazi kwa umoja wetu kuhakikisha tunakamilisha yale tuliyoyaahidi kwa wananchi wetu. CCM oye! Kikubwa nipende kutoa shukrani nyingi sana. Mdogo wangu hapa ameongea vizuri, Mheshimiwa Mahundi. Vijana hatutawaacha, tunawiwa sana kuwatoa mahala mlipo, kuwasogeza mbele. Tunaamini kwamba yamkini kuna vijana wengine wameshindwa kusonga mbele, aidha wamemaliza form 4 ama wamemaliza elimu ya msingi hata form 6 na vyuo pia, lakini wamekosa mahali pa kuanzia. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Kama tunaanza na wawili, tutaanza na watu 10, tutaanza na watano. Pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia, tutafikiria namna ya kuwapeleka hata kwenye vyuo vya ufundi kwa ajili ya kuendesha maisha yenu. CCM oye!